Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zimfikie kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukianzia katika kauli yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu mada tunapendelea kuzungumza miujiza ya mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanyiza miujiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miujiza 1000, zaidi ya miujiza 1000 alifanyiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tutajaribu kuzungumza baadhi ya hiyo miujiza ambayo alifanyiza Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukianzia katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kwamba wa anzalallahu alayka alkitaba walhikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'aziman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteremshia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu na hikma. Kitabu yamaanisha ni Qur'ani na hikma yamaanisha ni hadithi. Qur'ani pia ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi vivyo hivyo ndio hikma pia ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni wahai kutoka kwa Allah na pia hadithi ni wahai, kama anavyotueleza Allah kusema kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Hazungumzi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tamaa ya roho yake, haikuwa maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni wahi ambao anateremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamaanisha tuwajibika sisi Waislamu kuamini Qur'ani na hadithi za mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukiendelea aya ikitueleza kwamba wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufunza wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale ambayo ulikuwa si mwenye kuyafahamu. Allah amekufundisha. Wa kana fadlullahi alaika adhiman, na hakika fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo kakupa wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana na ni kubwa. Yamaanisha fadhila ni kubwa za Mwenyezi Mungu ambazo kampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa miongoni mwa hizo fadhila ni baadhi ya miujiza tutaizungumza leo. Ni miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo kampa mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyokuzungumzeni, alifanyiza zaidi ya miujiza 1000. Mmoja miongoni mwa miujiza kafanyiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Qur'ani ni miujiza ya Mwenyezi Mungu kafanyiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Qur'ani hii Mwenyezi Mungu akitueleza kwamba kul la ijtamat al-insu wal jinu ala ayati bimithli hadha al-Qur'an la yatuna bimithli walau kana ba'dhum li ba'd dhahira, sema ijapokuwa majini na watu walete mfano wa hii Qur'ani, hawataweza kuleta mfano wa hii Qur'ani japo wasaidiane kwa kiakili na kipesa. Yamaanisha ya kwamba huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani hii ni miujiza, japo binadamu na majini wajumuike kwa kuleta mfano wa hii Qur'ani, hawatoweza kuleta japo wasaidiane kwa kipesa na kiakili hawataweza, kwa sababu hii ni miujiza hususia Mwenyezi Mungu kampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia aya nyingine ikitueleza ya kwamba fa'atu bi'ashri sura mislihi muftariyat, leteni sura mfano wa hii Qur'ani za uzushi, ikiwa kama nyinyi mtaweza leteni japo za uzushi 10 tu. Allah anakataa kusema kwamba hawataleta mfano wa sura japo 10 tu za uzushi. Inamaanisha Qur'ani ni maneno ya haki ambayo la raiba fi huda lilmuttaqin, hakuna shaka ndani yake, ni uongozi kwa watu wa mchao Mwenyezi Mungu. Na Allah akitueleza kusema ya kwamba watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimati, maneno ya Allah imetimia ya uadilifu, haitabadilishwa. Yamaanisha Qur'ani ni miujiza, Qur'ani ni siri miongoni mwa siri za Mwenyezi Mungu ambazo kamweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani yake Qur'ani muna herufi 322,670. Ndani yake muna aya 6666 katika baadhi ya riwaya.
Ndani yake muna sura 114 baadhi ya riwaya. Ndani ya Qur'ani yote nzima mna maneno matano, hakuna zaidi ya maneno matano. Tizama, ndi umuujiza tu wa Qur'ani. Qur'ani mna maneno matano, japo ni kitabu kikubwa, lakini maneno matano. Ndani yake muna jambo la kwanza tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Jambo la pili tabashir, habari njema kwa watu wa Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu indharu, makemeo, kuwakemea watu wabaya waache matendo mabaya, iko ndani ya Qur'ani, Allah anawakemea. Jambo la nne alqasasu, historia za wale walitangulia kabla, Allah amezungumza. Za wale ambao wako kwa nyakati hizo, Allah amezungumza. Za wale watakaye kuja japo baada, japo kwa kutoka kiyama, habari zao ambao watakaye kuja baadaye, Allah amezungumza, ndio historia. Na jambo la tano aduau, maombi, kumuomba Mwenyezi Mungu. Haya matano ndio yanafungamanishwa, yamo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Sasa unakuta hii Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kwamba in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surati mithlihi wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan taf'alu, walan hahuna nafyu liqudratihim ala alistitaa biityani bimithli hadha alquran. Mwenyezi Mungu anaapa ya kwamba hakuna kiumbe yoyote ataweza kuleta mfano wa Qur'an. Yamaanisha Qur'ani peke yake ni miujiza mikubwa Mwenyezi Mungu kafanyiza kwa Nabii Muhammad sallam. Mpaka Nabii anazungumza habari zilizotangulia kabla yake, habari ambazo zipo Mwenyezi Mungu amezungumza, na habari ambazo zitakuja mpaka kusimama kiyama. Inamaanisha Qur'an ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza katika miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammad sallam, tizama Qur'ani inathibitisha ya kwamba mwezi umepasuka, mwezi umepasuka baada ya kuwa Makureish, watu wa Maka, walimtaka nabii awaoneshe muujiza. Kisha kumtaka nabii awaoneshe muujiza, ikabidi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam muujiza waliutaka kwake ni apasue mwezi. Ikabidi Nabii Muhammad sallam akasali na kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrilu alayhi salam akashuka kwa Nabii Muhammad sallam akamweleza kwamba amrisha lolote unalolitaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliuamrisha mwezi kwa kukutii wewe kabla hajaumba baba yako Adamu kwa miaka 2000. Kabla hajamuumba baba yako Adamu kwa miaka 2000, Mwenyezi Mungu alikuwa anakusha kuzungumza mwezi ya kwamba lazima mwezi ukutii wewe nabii utakaye kuja kwa lolote ambalo utakalolihitajia. Sasa Jibril akamweleza usiwe na wasiwasi, ikiwa wanakueleza upasue mwezi, wewe amrisha mwezi upasuke, mwezi utapasuka. Kwa sababu ni amri ilitangulia Mwenyezi Mungu kuufahamisha mwezi ya kwamba upasuke pindi wewe utahitaji mwezi upasuke. Hii ni muujiza mkubwa sana. Mwenyezi Mungu aliamrisha mwezi kabla ya baba yetu Adamu hajapatikana, kabla hajapatikana bi alfai am, kwa miaka 2000 Mwenyezi Mungu alikuwa anakwisha kuamrisha mwezi ya kwamba kuna nyakati fulani watamtaka nabii apasue mwezi na mwezi upasuke kwa amri yangu mimi Mwenyezi Mungu. Inamaanisha ni miujiza pia aliifanyiza Nabii Muhammad sallam mpaka Qur'ani kukawa sura nzima inaitwa Surati Qamar, sura ya mwezi. Iktarabati saa wanshaqa alqamar. Allah anatueleza katika Qur'an, kiama kimekurubia na mwezi umepasuka. Kwa mahitaji Makureish walihitaji nabii apasue mwezi, nabii akapasua mwezi kwa kumulilia Mwenyezi Mungu na mwezi ukapasuka. Watu wa Maka wakaona huenda hii ni jambo ambalo tunadanganywa tu sisi macho yetu. Tuulize kwanza wasafiri ambao walitokea katika nchi tofauti, wote wakahakikisha ya kwamba kwa siku hiyo, usiku huo waliona mwezi ulikuwa sehemu mbili. Ni jambo ambalo halikutangulia na mtume yoyote kufanyiza kabla yake ambaye alifanyiza, au mtu yoyote kufanyiza jambo hili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inamaanisha hii ni katika miujiza. Na baada ya kupasuka mwezi wakafanyiza, wakawa na wasiwasi. Allah akaeleza kama iyarau aya yuradu wa yaqulu sihrun mustamiru, na wakionyesha muujiza wowote Makureshi au makafiri wanapinga, Wanasema kwamba ni uchawi unaendelea, uchawi unaendelea, na hali si uchawi, bali ni miujiza ya Mwenyezi Mungu ambayo anafanyiza kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni muujiza wa pili ambao tunaozungumza kwa mada yetu ya leo. Na muujiza wa tatu katika mada yetu ya leo, muujiza wa tatu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Khaibar. Alipokuwa Khaibar, huko alipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kichwa chake akakiweka juu ya miguu ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Alipokuwa anaweka kichwa chake juu ya miguu ya Ali bin Abi Talib, sasa Nabii Muhammad sallam Ali bin Abi Talib akamwona kwamba Nabii anaweka kichwa chake katika miguu yake hata gharibati shams, mpaka jua likazama. Jua lipozama, Asmaa radhiallahu anha ndiye anatueleza hadithi kama hii. Asmaa radhiallahu anha anasema ya kwamba tulikuwa Khaibar na Nabii yuha alaihi, yuha ilaihi, anateremshiwa wahai wa rasahu, na kichwa chake anaweka katika miguu ya Ali bin Abi Talib mpaka jua likazama. Baada ya jua kuzama, basi wahai ukamalizika ambao Nabii alikuwa anapokea habari za Mwenyezi Mungu. Ulipomalizika, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Ali bin Abi Talib, asalaita al-asra, umekwisha kusali la asiri? Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akamweleza kwamba la, mimi sijasali la asiri kwa sababu nilikuwa kichwa chako kilikuwa katika miguu yangu mpaka jua likazama na giza linakuwa. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama akamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma innahu kana fi ta'atika wa ta'ati rasulika, huyu alikuwa katika kukutii wewe na kunitii mimi mtume wako. Fardudu alayhi shamsa hata yusalli al-asra, rejesha jua kwa nyakati zake ili asali la asiri kwa wakati wake. Asma binti Abi Bakr Siddiq radhiallahu anha akitueleza kwamba faraaina kad talaat ba'da ma raainaha kad gharabat, tuliona jua limezama, jua limezama na giza linakuwa katika dunia. Lakini maajabu, alipoomba nabii dua wakaona tena jua linachomoza baada ya kuwa limezama. Jua linachomoza na watu wote wakaona jua limechomoza, ili huyu ambaye alikuwa katika kichwa chake, kichwa cha nabii kilikuwa katika miguu yake, asali la asiri kwa wakati wake. Hii ni miujiza ya Nabii Muhammad sallam ambayo haikufanyizwa na yoyote, kurejesha jua ambalo giza linakuwa katika dunia na jua linarejea kama nyakati za laasiri, ili asali laasiri kwa wakati wake. Ni miujiza alifanyiza mtume wetu mpendwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Licha ya hiyo, pia tunakuta muujiza wa nne. Katika muujiza wa nne, Rasulul Azam salawatu rabbi wasalamu alayhi akhbara Quraisha anna al-ira ta'tihim yawm al-arba'a, ta'tihim yawm al-arba'a. Aliwaeleza yani Makuraish lailat usriya, usiku alipelekwa nabii kutoka Maka kupelekwa Baitul Muqaddas kwa usiku moja. Alipelekwa Baitul Muqaddas na kupandishwa juu ya mbingu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejeshwa kwa huo usiku moja. Alipowazungumza Makuraish watu wa Maka jambo kama hili, wakaona ni ajabu. Alipozungumza kwamba alitolewa kwa usiku moja kutoka Maka kwenda Baitul Muqaddas na kurejea kwa ule ule usiku moja, Makureishi waliona jambo hilo ni ajabu sana. Wakampinga Nabii Muhammad sallam. Kisha kumpinga Nabii Muhammad sallam, wakamuuliza kwamba utueleze misafara yetu ambayo tuliwatuma kutoka hapa kujielekeza Baitul Muqaddas, watarejea lini? Nabii akasema kwamba Jumatano misafara yenu itakuwa hapa Maka, Jumatano. Makureshi kwa sababu ni nafasi sehemu wanajua masafa yake na urefu, wakasema sasa huyu tunataka tuhakikishe na tumfedheheshe kwa jambo kama hili, maadamu anasema Jumatano na sisi tunaelewa misafara ilitoka siku fulani na iliingia Baitul Muqaddas siku fulani na itatoka Baitul Muqaddas siku fulani na itarejea hapa Maka siku fulani. Yeye anatueleza Jumatano na sio Jumatano, inamaanisha tutamfedhehesha Jumatano ikienea, kwa sababu itakuwa misafara bado haijaingia hapa kwetu Maka. Basi wakawa wanasubiria hiyo Jumatano. Ilipoenea Jumatano, misafara ikaakhirika kutokutokea, hata wala nahar, mpaka mchana ukenda, Kiasi cha jua lizame, bado misafara haijajitokeza. Watu wakawa na wasiwasi, watu wakawa na wasiwasi, na watu ambao wenye kumwamini Nabii Muhammad sallam na wao wakawa na wasiwasi kwa sababu bado misafara haijajitokeza, na yeye aliueleza ndio siku itajitokeza, yamaanisha watazidi kumkadhibisha. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam daa rabbahu, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata hubisa shams, jua likasimamishwa, jua likasimamishwa kutokuzama, na akili ya wanadamu pia ikasimamishwa. Tizama uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaona hawezi kumwaibisha nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jua likasimamishwa halizame, na akili ya wanadamu ikasimamishwa, wakajikuta bado wangali ni hiyo siku moja, ni siku moja, ni siku moja, na akili yao inasimamishwa na jua linasimamishwa kwa masiku ambayo mwenye kuyajua ni peke yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, amri yake Mwenyezi Mungu anapopenda jambo anasema kuwa na likawa kama vile anataka Mwenyezi Mungu. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwe Mwenyezi Mungu kwa lolote analitaka. Kama anataka jambo fulani liwe, litakuwa kama anavyotaka, na hawezi kuulizwa Mwenyezi Mungu. Tizama Nabii Muhammad sallam alipoomba dua, jua likasimamishwa na akili ya wanadamu ikasimamishwa, mpaka nyakati hiyo misafara ilipofika ndipo jua lilizama. Hii pia ni miujiza ya Mtume Muhammad sallam, haikufanyizwa na yoyote wala haitafanyizwa na yoyote. Ni utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika muujiza wa tano sasa, katika muujiza wa tano Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa nafasi nyingine. Walipokuwa nafasi nyingine, watu wakapata shida sana ya maji, maji hakuna, watu wanamlilia Nabii Muhammad sallam, laisa indana ma, hatuna maji Mtume, tutafanya namna gani? Maji hakuna, maji ya kutawadha hakuna, maji ya kunywa hakuna, itakuwa namna gani? Lakini Nabiul Azam salawatu rabbi wasalamu alayhi, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fautia birakwa, akaletewa chombo cha maji, chombo kitupu cha maji kitupu. Nabii Muhammad sallam akaweka, wadaa yadahu alaiha, akaweka mkono wake katika kile chombo ambacho hakina maji. Jabiri radhiallahu anhu ndiye mpokezi wa hadithi, anatueleza faraaitu lmaa yafuru min baini asabii Mustafa alayhi salatu wassalam, mimi Jabiri kwa macho yangu na wengineo nikaona maji yanaanza kubujujika, kuvuja maji kutoka baina ya vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaamthali luyuni, kufikiri ni maji ambayo ni kutoka ardhini, maji yanabubujika kutoka baina ya vidole vya Mtume Muhammad sallam, mpaka akaulizwa Jabiri, kam kuntum, hebu utueleze mulikuwa idadi ya watu wangapi ambao walitawadha na kunywa maji yalitoka baina ya vidole vya Mtume, watu walikuwa wangapi? Jabiri akazungumza kwamba lau kunna mi'ata alf la kafana, japo tungelikuwa watu 100,000 kwa yale maji yangetutosheleza kunywa na kunawa, maji ambayo yalitoka baina ya vidole vya Mtume Muhammad sallam. Huu ni muujiza wa tano ambao haukufanyizwa na yoyote wala hautafanyizwa na yoyote. Nabii Musa alayhi salam, baada ya kuwa watu wana shida, Nabii Musa alichukua bakora yake na kupiga kwenye mawe. Alipopiga kwenye jiwe, jiwe likaanza kubujujisha maji kufatana na idadi ya makabila ya Waisraeli. Maji ikaanza, kila watu wakapewa maji inatoka sehemu yao hususia kwa kupiga kwenye jiwe. Lakini huyu mtume yeye hakupiga kwenye jiwe, yeye alimuomba Mwenyezi Mungu maji yatoke baina ya vidole vyake, na maji akawa yanavuja baina ya vidole vyake Mtume Muhammad sallam. Hii ni miujiza ya Mtume Muhammad sallam na utukufu wake ambao haukubahatika kwa yoyote katika wale ambao walitangulia. Muujiza wa tano huu. Na muujiza wa sita katika miujiza alifanyiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, radda ainu Qatadat bin Nu'man, usiba ainu Qatadat bin Nu'man fi Uhudi, Alipigwa Katada mtoto wa Numan kwenye vita vya Uhudi, chuma, jicho lake likatolewa, jicho likawa linaning'inia kwa ngozi tu ndio inashikilia jicho lake. Katada analia, anakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume, makafiri wanatoa jicho langu hili Mtume. Sasa watu wanataka kukata ngozi watupe jicho. Anasema la, hata astaamura Rasula Mustafa alayhi salatu wasalam, msitoe jicho kwanza kukata ngozi mpaka nikamweleze Mtume Muhammad sallam. Analia, anakwenda, ya Rasulullah, makafiri wanatoa jicho langu, ya Rasulullah. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachukua jicho lenye kuning'inia akalirejesha kwa mkono wake. Baada ya kurejesha, ule Katada bin Numan anaanza kulia, ya Rasulullah, hili jicho linakuwa na nguvu sana ya kuona, yani badala, yani zaidi kulikoni hili. Sasa nakuomba Mtume, ili linakuwa na nguvu zaidi ambalo umelirejesha la kuona sana na kuwa na nguvu zaidi zaidi kulikoni hili ambalo alikutolewa. Sasa nakuomba Mtume, toa ili ambalo alikutolewa ulirejeshe kwa kutaka lilingane sawa sawa na hili ambalo wewe Mtume umelirejesha, linakuwa na nguvu ya kuona zaidi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza, mimi sikutoa hili, bali makafiri ndio walitoa. Wewe nenda, makafiri wakilitoa na hili, njoo mimi Mtume tarejesha kwa mkono wangu. Hii ni katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni daktari nani Amerika, Fransa, Angleterra, India, Pakistan, Arabuni, Afrika? Ni daktari nani jicho litolewe kwa chuma? Yeye kwa ile ile nyakati daktari yule alirejeshe kwa mkono wake, majeraha yote yamalizike na liwe jicho hilo na nguvu ya kuona zaidi kulikoni lile ambalo halikutolewa. Kwa hiyo hiyo nyakati, daktari nani atafanyiza haya ambayo kayafanyiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hii ni katika utukufu wa Nabii na katika maajabu ya Nabii Muhammad sallam na miujiza yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni muujiza wa sita. Muujiza wa saba, walikuwa katika Khaibar. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba la utiana rayata ghadan rajulu yuhibbu Allah wa rasulah, kuna bendera nitampa mtu ambaye mwenye kumpenda Allah na mtume wake. Watu wakawa na wasiwasi ili wapewe bendera hiyo, lakini ilipokuwa hiyo siku ambayo Nabii ameahidi ya kwamba kesho la utiana rayata ghadan rajulu yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Hadithi hii mashuhur, japo katika kitabu Tauhidi Fathul Majidi hadithi hii ipo inapatikana na vinginevyo na vinginevyo. Nabii Muhammad sallam anasema kesho kuna bendera nitampa mtu ambaye mwenye kumpenda Allah na mtume, na pia Allah na mtume wanaye mapenzi mtu kama yule, nitampa bendera kesho. Alipozungumza haya, watu wakawa na dukuduku, watu wakawa na wasiwasi, kila yule anatarajia kwamba kesho afadhali mimi nipewe bendera hiyo. Lakini ilipokuwa hiyo siku, Nabii Muhammad sallam akauliza, aina Ali bin Abi Talib? Ali bin Abi Talib yuko wapi? Wakamleza, huwa yastaki ainaihi, anaumwa macho eyo mtume, anaumwa macho. Akasema lazima aletwe. Akaletwa Ali bin Abi Talib. Nabii akatema mate yake madogo katika macho ya Ali bin Abi Talib, papo kwa hapo akapona, kufikiri ya kwamba hakuwa na matatizo ya macho. Hadithi mashuhur katika kitabu cha Tauhid Fathul Majid. Tutizame hizi habari zipo humu ndani. Kisha kutema kupulizwa na nabii akapona papo kwa hapo. Tizama, ni muujiza wa Nabii Muhammad sallam, mtu ambaye anaumwa macho lakini anapulizwa na Mtume Muhammad sallam katika macho yake anapona papo kwa hapo. Ni miujiza na utukufu wa Nabii Muhammad sallam. Pia Nabii Muhammad sallam, muujiza wa nane katika miujiza ya Mtume Muhammad sallam, muujiza wa nane katika Badri. Katika Badri, ilipokuwa katika Badri, yani inqatwa saifu Ukasha bin Mihsan, upanga wa Ukasha ukakatika kwenye vita vya Badri. Ulipokatika, Ukasha akaenda kwa Nabii Muhammad sallam akamweleza, ya Rasulullah, ewe Mtume Muhammad sallam, upanga wangu umekatika, vipi mimi Mtume Muhammad sallam, vipi mimi tafanyiza?
Nabii akhadha jadhala min alhatabi wa qala lau qatil biha ya Ukasha. Nabii Muhammad sallam akachukua kimti alikuwa nacho, kile kimti akampa Ukasha, chukua mti huu nenda ukapigane nao utakusaidia. Ukasha akamwambia, ya Rasulullah, hawa watu wana silaha unanipa mti. Asana qatil biha, nenda ukapigane nao usiniulize. Falamma akhadhaha sara fi yadihi saifan tawilan bayda. Alipochukua kwa mkono wake ukawa si mti tena, unageuka kuwa silaha, kuwa upanga mrefu sana. Mti unageuka kuwa upanga. Ni miujiza ya Mtume Muhammad sallam katika Badri ambayo haikufanyizwa na mtu yoyote jambo kama hili ambalo alifanyiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa miujiza nabii, muujiza wa tisa, siku moja Rasul sallam daa arabia ila Islam, alimwita bedui moja, njoo ukubali kumwamini Mwenyezi Mungu moja na kuniamini mimi ya kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Bedui yule akamuuliza Mtume wa sallam, man yashhadu ala ma taqulu ya Muhammad, nani ambaye anahakikisha ya kwamba haya unanieleza ni ya kweli, ya kwamba wewe ni mtume? Nani ambaye atanihakikishia habari kama hizi? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza, hadhi shajara, ule mti ambao uko hapo, nenda ukaueleze mti uende ukaueleze mimi nauita kwa kutaka mti ukuhakikishie ya kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mti ule jamaa bedui, yani ule jamaa ambaye Myahudi akenda huko akaueleza mti, mti ukang'ooka kwa mizizi, mti ukaja unajitembeza kwa mizizi hadi mbele ya Mtume Muhammad sallam. Ulipofika mbele ya Mtume Muhammad sallam, mti ukainama ishara ya kusema kusujudu. Baada kisha kuinama mti na ukatamka kwenye kinywa kwamba assalamu alaika ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Mti ukatamka, yamaanisha ni miujiza. Baadaye mti ukajirejesha kwa mizizi yake hadi nafasi ambayo ulikuwa na ukajiingiza kama ulivyokuwa. Muti ung'ooke kwa mizizi na utembee kwa mizizi. Tutizame kwenye vitabu, ni katika miujiza. Yule Myahudi naye akamweleza ya Rasulullah, na mimi nataka nikusujudie kama kiasi mti umekusujudia. Akasema la, lau kana lau umira ahad an yasjuda li ahad la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau kungelikuwa amri ya kiumbe kumsujudia kiumbe mwenzake, basi angelikuwa mwenye kuamrishiwa ni mwanamke amsujudie mume wake, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu alimpa mwanaume ubora zaidi kulikoni mke wake. Kwa hivyo yamaanisha hakuna haki ya kiumbe yoyote kusujudia kiumbe mwenzake. Hii ni miujiza 9 ambayo leo tumebahatika kuizungumza kwa muda wetu wa leo, na tunaelewa ana miujiza mingi Nabii Muhammad sallam, zaidi ya miujiza 1000 alifanyiza Nabii, na inshallah huenda tukibahatika kwa nyakati nyingine, huenda tukazungumza mengineyo miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Nabii Muhammad sallam. Na hii yote inamaanisha ni ubora na daraja na utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakika kwa hapa tukifupiza kwa muda wetu wa leo, huenda kwa nyakati nyingine tutabahatika kuzungumza mengineyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na hii ilikuwa sauti ya kawaida ya ndugu yenu Muhammad bin Ismail, na hapa tukikuwageni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.